Lakini bado kama wazazi, kama alivyosema mchungaji wetu dada yetu Joyce pamoja na viongozi wengine waliotangulia, kwamba bado tuna kazi ya kuwalea watoto. Kumaliza kidato cha nne haimaanishi umekuwa watu wazima wa kwenda kujitegemea. Bado kama wazazi tuna jukumu la kwenda kuwasukuma, kwenda kuongea nao, kuwashauri mambo mazuri ili waendelee kuwa raia wema na wazalendo kwa taifa lao. Kwa hiyo kama wazazi bado tunalo jukumu la kuendelea kuwalea watoto hawa. Bado mwezi mmoja waanze mitihani yao ya taifa, tuendelee kukaa nao, kuwaombea na kuwasemea vizuri, lakini na kuwasaidia kiroho na kimwili ili wafike kwenye mitihani yao wakiwa na afya njema na wafaulu watoto wetu kwa kazi kwa waliofanya. Kwa hiyo wazazi na walezi, naendelea kuwakumbusha jukumu la msingi la malezi ya watoto wetu. Leo hii katika baadhi ya maeneo yako matukio yasiyopendeza, na wazazi tumekuwa tunalaumu kwamba hawa vijana wa siku hizi. Mimi niwaambie hivi, vijana wa siku hizi wanatokana na wazazi wa siku hizi. Kwa hiyo sisi wazazi tusipobadilika, usitarajie kupata mabadiliko mengine ya watoto wema. Watoto wema wanaangalia mienendo na tabia za wazazi na walezi. Kwa hiyo nitoe wito kwa walezi wote wa kijiji cha Ardhi pamoja na jimbo zima na Watanzania kwa ujumla, tusikwepe majukumu ya msingi ya sisi wazazi kuwa mfano wa kuigwa, kuwa walezi bora kwa watoto wetu na kwa jamii nzima. Haya kusema watoto wa siku hizi yatakwisha iwapo si wazazi pia tutaacha huu siku hizi kwa kutokulea watoto. Na mchungaji amesema vizuri sana hapa kwenye kitabu cha Mithali kama alivyosoma, umlee mtoto kwa njia impasayo, naye hata isawa mpaka atakapokuwa mzee. Hii leo ni graduation ya pili. Mlisoma miaka 7 mkaagwa, mkaaswa, mkafanya vizuri, leo mko form 4. Ni matumaini yangu kwamba mkimaliza hapa mtaenda form 5 na form 6, wengine wataenda vyuo vya kati, baadaye mtaenda vyuo vikuu na baadaye mtakuwa viongozi wa taifa hili. Mimi naona kabisa nikiangalia sura zenu, humo katikati na mwana Mama Samia Suluhu Hassan, humo katikati na mwana Utampango, humo katikati na mwana waziri wa fedha, humo katikati naona wabunge, naona marubani, naona madaktari, naona naibu waziri wa mambo ya ndani kama Sillo. Hongereni sana. Sasa ili ndoto zenu hizo mzitimize, ili mfikie haya matarajio mlio nayo, lazima jambo la kwanza, amesema sana mkuu wa shule, ni kumcha Mungu kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote na kwa kile ulicho nacho. Kwa hiyo mcheni Mungu. Ukishamcha, wanasema kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Maarifa yote utayapata kwa kumcha Mungu. Naomba pia nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa anayofanya katika taifa hili. Ndugu zangu wana Ardhi, mimi nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya bajeti, nayesimamia mipango ya fedha na uchumi wa taifa hili. Nimefanya kazi hii kwa miaka 4 kabla ya kuteuliwa kuwa naibu waziri. Mheshimiwa Rais ametenga fedha kwa ajili ya miradi mbalimbali katika taifa letu. Jamani, katika kipindi hichi ni kipindi ambacho shule zinafunguliwa sekondari, hakuna mwanafunzi aliyebaki nyumbani kwa kukosa mahali pa kukaa, kwa maana madarasa. Tumeleta madarasa ya shule ya sekondari kwa mara ya kwanza madarasa 78, na hapa mlipata madarasa yale ya Uviko mawili manne matatu, lakini kule Dodoma pia alipata na shule zingine. Hii ni kazi nzuri ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kujali elimu, lakini kwa kujali pia Watanzania wetu. Kwa ndugu zangu, Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa, naomba tumpigeni makofi sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini kazi kubwa nyingine ambayo Mheshimiwa Rais anaifanya mpaka leo ni amani na utulivu wa taifa letu. Ndugu zangu, leo tumekaa kwa amani hapa kwa sababu liko kundi dogo la watu ambao inafanya kazi kubwa. Mheshimiwa Rais ana jeshi lake ambao inalinda usalama wa nchi hii. Leo jeshi la polisi, leo jeshi la wananchi. Ndugu zangu, tunu ya amani na utulivu ni zawadi kubwa sana kwenye taifa lolote. Bila kuwa na amani na utulivu hamwezi kukaa kama tulivyokaa namna hii. Huwezi kufanya shughuli za uchumi, huwezi kwenda kufanya kazi yoyote. Kwa hiyo zawadi ya utulivu, viongozi wa dini muendelee kuiombea taifa letu, muombeni Mheshimiwa Rais, na sisi wananchi tutoe ushirikiano kwa viongozi wetu na kwa vyombo vya ulinzi na usalama, hasa jeshi la polisi. Yako matukio kadhaa kadhaa siku hizi kwenye maeneo yetu.
Yako mambo ya ukatili wa kijinsia, yako mambo ya ubakaji, jamani lazima tuyaseme, yako mambo ya ulawiti. Lazima kama taifa, lazima kama wazazi, lazima kama walezi, kama viongozi wa dini, kwa pamoja lazima tuwakemee mambo haya. Lakini la msingi, pale tunapogundua wako watu ambao wanatenda makosa haya ndani yetu, naombeni tusiwafiche, tutoe ushirikiano kwa viongozi wetu wa vijiji, viongozi wetu wa kata na viongozi wetu wa dini, tuwafichue hawa watu ambao wanaharibu sifa njema ya jamii ya Tanzania. Viongozi wa taifa hili, baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere na Sheikh Ahmed Abeid Karume waliweka misingi ya kuheshimu utu wa binadamu, waliweka misingi ya kuheshimu thamani na utu wa mtu, waliweka misingi ya kuheshimu uhai wa mtu. Kwa hiyo niombe viongozi wote kwa pamoja na wananchi kwa pamoja tushirikiane, nchi yote endelee kuwa na amani, watoto wetu wazuri wafikie ndoto zao, nchi yetu ikiwa salama chini ya uongozi mahiri wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini ndugu zangu, Mheshimiwa Rais ametuma fedha nyingi sana kwenye jimbo hili kwa miaka hii minne ambayo mimi ni mwakilishi wenu, na niwaambie wananchi wa Ari na wote mnaonisikia wa jimbo hili, ukiona fedha zinakuja kwenye halmashauri, ukiona fedha zinakuja kwenye shule, kwenye kijiji, yuko mtu amewasemea. Wako watu wanapita wanasema mlimchagua mbunge ambaye ni bubu. Bubu hawezi kuwa naibu waziri. Bubu hawezi kuwa mwenyekiti wa bajeti. Bubu hawezi kuwa mwenyekiti wa bunge. Jamani, nilikuwa mwenyekiti wa bunge zima la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikaongoza wabunge 393, lakini nimewasemea kwenye bunge, ndio maana tunapata fedha. Nimesema ndio maana tumejenga jengo la halmashauri kata ya Ari, na niwape siri, kata ya Ari ni kata inayoongozwa kwa miradi mingi sana katika jimbo hili. Pigeni makofi kwa diwani. Na hii inatokana na ushirikiano mzuri kwa mheshimiwa diwani wetu, anafanya kazi kubwa sana. Kila wakati akinisukuma mimi napiga kelele kwa mama, mzigo unateremka. Sasa hapo kuna bubu hapo. Yaani unajenga jengo la halmashauri bilioni 3 milioni 650 lile pale. Lakini tumejenga pale nyumba ya mkurugenzi milioni 150 yuko pale. Ari hii tumejenga nyumba za watumishi wa idara milioni 250. Nimeleta vituo vya afya vitano, kila moja milioni 500. Piga makofi. Nimeleta zahanati 10, kila zahanati milioni 50. Piga makofi. Lakini kata ya Ari pamoja na jengo la halmashauri, naomba mnivumilie niyaseme machache tu, yako mengi, machache. Moja, jengo la halmashauri nimesema bilioni 300, bilioni 3.6, bilioni 3 imedondoka pale Ari. Haya, shule ya sekondari Alizao madarasa matano, amesema mheshimiwa mkuu wa shule, madarasa ya milioni 100, jumla ya milioni 143. Hiyo ni shule moja. Doma sekondari madarasa mawili milioni 40. Tunakwenda Sharmo choo milioni 28. Piga makofi basi jamani. Darasa moja milioni 12.5. Ofisi ya kijiji bati 78 kwenye mfuko wa jimbo. Lakini Managa shule ya msingi milioni 48, vyoo vya kisasa. Piga makofi. Shule ya msingi Dudie milioni 59, ujenzi wa vyoo. Shule ya msingi Ari milioni 14.5. Hapo milioni 12.5 fedha za serikali, lakini mimi mfuko wa jimbo nimetoa milioni 2. Pigeni makofi jamani. Haya, Alizao amesema mkuu wa shule hapa shilingi milioni 1. Lakini hapa Alizao nimeleta jezi na mipira takriban 200,000 nimedondosha mwanzo wa mwaka huu. Lakini hapa nimeleta photocopy machine mpya ya kisasa iko pale ofisini. Zaidi ya milioni 3 nimekabidhi hapo. Lakini sekondari ya Dom nimetoa kwenye mfuko wa jimbo milioni 2. Lakini Dom bado tukaongeza milioni 7.5 mapato ya ndani. Mimi jamani, nikiwa kwenye halmashauri mimi pia ni diwani, si ni diwani wa halmashauri? Milioni 7.5 mapato ya ndani. Endasago shule ya msingi milioni 10 mapato ya ndani. Zahanati ya Alizao milioni 30.6 serikali kuu. Haujaishia hapo jamani. Shule ya sekondari, shule ya msingi Dom nilifanya ziara pale. Nikakuta kuna darasa moja la katikati wanafunzi wanakaa chini, wanapigwa na jua wakati mvua wanakimbia. Yaani siku hiyo nikatoa bati 50. Diwani akaniunga mkono akatoa bati 5, 55.
Darasa limepauliwa, wanafunzi wetu wako chini ya bati safi, wanasoma vizuri sana. Lakini ndugu zangu wa hapa, leo hii ninapozungumza hapa, daraja la Dom kazi inaendelea. Wako pale mkandarasi anachimbua daraja pale kwenda Dom. Hakuna tena kuteremka kwenye mteremko ile ovyo. Tunajenga daraja. Barabara hii mbovu nzuri hii ya Dom, Managa, Duru, Bubu, Gidas mpaka Burai. Kazi inaendelea muda si mrefu. Nadhani mkandarasi ameshafika, ameshakagua, anaanza kazi wakati wote. Na pale Kokoro pale mwanzoni tunapiga changarawe, msiwe na wasiwasi. Kazi inaendelea. Ardhi hayo safi. Ardhi hayo safi. Ndugu zangu, jambo lingine kubwa sana ni risala. Nimesoma risala makini sana, imesomwa na wanafunzi wa kidato cha 4. Risala imesomwa na mkuu wa shule. Jamani, changamoto zimeorodheshwa karibia 12, 13. Niwahakikishie nimezisikia. Form 4 niwahakikishie nimewasikia. Kwanza nyinyi ni watu wazuri sana, kwa sababu nyinyi mnaondoka mmesoma risala kwa ajili ya wadogo zenu, na Mungu awabariki sana. Hiyo ndio tabia njema. Hiyo ndio safi namna hiyo. Lakini sasa unajua wanasema akija mfalme usome kila kitu, si ndio? Sasa nisiondoke jamani, nisiondoke bure, si ndio jamani? Kwa sababu watoto wamesema na baba yao pia amesema. Sasa nikiondoka bure haipendezi. Na mwenyekiti wa chama pia amezungumza. Na diwani amesema hapa, mwakilishi wangu makini kabisa hapa. Lakini pia serikali ya kata pia imesema. Kwa hiyo jamani, nisiondoke bure haipendezi. Sasa kwenye risala yako mambo mengi yote nimeyachukua, lakini ambayo nitayatekeleza haraka mimi ni kama ifuatavyo. Jambo la kwanza, mwalimu amesema umeleta photocopy nzuri. Sasa photocopy kazi yake umesha chapisha, unatoa kopi nyingi. Anasema sasa ya kutolea, ya kuchapisha imepungua. Kwa hiyo ana shida ya kompyuta. Mwalimu nakuhakikishia na kuletea kompyuta haraka iwezekanavyo. Jambo la pili ambalo linagusa maisha ya watoto wote ndani ya msingi sana ni tenki la maji lita 10,000. Mheshimiwa mkuu wa shule na viongozi na wananchi, hilo tenki mimi nitalileta. Makofi jamani. Jambo la tatu ni la printer. Ukisha type una print, alafu unatoa photocopy. Mambo ya kisasa haya, unachapisha, alafu unaweka kwenye mashine, unabonyeza inatoa ile nyingine, alafu unatoa tena photocopy. Kwa hiyo na printer pia mimi nitaileta. Jambo la nne ni jambo la jiko. Jiko la nimetembea pale jikoni na nadhani kuna msosi baadaye unaendelea pale. Na nimefika pale wanaandaa vitunguu, nadhani kutoka hapa tutapitia vitu tuangalie tena kinachoendelea. Lakini cha msingi kwa kweli jiko lile halipendezi. Sasa bahati nzuri jiko limefika, yaani jimbo tamu naweza jimbo tu saizi. Jiko bahati nzuri tuliongea na wafadhili wetu na bahati nzuri mwakilishi yupo kwa Karim Foundation, jamaa rafiki yangu sana yule. Sasa nikombe dadangu mwakilishi, niendelee kukumbusha na mimi pia nitazungumza na bwana Nelson, basi mtushike mkono na mimi nitashika mkono pale, lakini nyinyi mtusaidie sana kwa jambo hili kubwa. Kwa ndugu zangu, kama alivyosema risala tumechukua zote, yale mengine kwenda serikali kuu nitayafikisha, yale ambayo kwenye level ya halmashauri mimi na mheshimiwa diwani mwenzangu tupo hapa, tutafikisha kwenye halmashauri, tuone pia namna ya kufanya kwenye mfuko wa mapato ya ndani pamoja na mfuko wa jimbo, lakini yale ya serikali kuu, jamani niko hapa kama nilivyosema mwanzo, fedha zote zinazokuja yuko mtu anayesema kule, wala sio mkuu wa mkoa wala sio mkuu wa wilaya. Ni kazi ya mbunge kuwasimamia wananchi, fedha zije kwenye miradi ya wananchi, miradi ya maendeleo pamoja na miradi ya huduma za jamii. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nikimaliza kuzungumza, yeye akikaribishwa vile nilivyoomba yeye ataona atatupatia nini. Nimeomba vingi, yeye atajua, lakini binafsi nimshukuru kwa mambo yafuatayo. Toka nimefika hapa, ndugu wananchi na wanafunzi mnaonisikiliza, zimefika shilingi milioni 143 za miradi ya maendeleo chini ya uongozi wa serikali ulioko madarakani, nikiwa na Mheshimiwa Daniel Baran Sillo mbunge wangu na Mheshimiwa Paulo Masong ambaye ni diwani, na tumeshirikiana na ODC kwa ujumla. Kwa hiyo ninatambua juhudi za serikali kutoka mwanzo mpaka chini, na ninatambua na ninawashukuru sana. Sasa Binafsi Mheshimiwa Mbunge, mambo aliyofanya kwenye shule yetu, tukiacha hiyo mipango ya milioni 143, kwa hapa shuleni ameniletea photocopy mashine ya shilingi zaidi ya milioni 3 na ambayo inasaidiana na ile ya shule. Naomba makofi kwake. Lakini vile vile alitoa shilingi milioni 1 kwa kutoka kwenye mfuko wa jimbo kusaidia kuongezea madawati. Kwa hiyo namshukuru sana. Lakini vile vile ndani ya mwaka huu mwanzoni alitoa mpira pamoja na jezi za wanafunzi. Mheshimiwa, tunakushukuru sana. Mimi kwa ujumla niseme kitu kimoja kabla sijamaliza. Niwashukuru sana, Mungu aendelee kuwabariki hawa viongozi wangu wote kutoka ngazi ya kata mpaka ngazi ya taifa kwa Mheshimiwa Rais, na Mungu Mwenyezi awabariki kadiri atakavyoona inafaa yeye.